Karibu sana dokta, na nashukuru sana kwa kuweza kuwa pamoja na mimi siku ya leo.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Na kama tunavyofahamu, kuna virutubisho vingi sana ambavyo tunapaswa kuweza kutumia, lakini watu hatufahamu virutubisho ni nini hasa. Kwa tungeanzia hapo kufahamu virutubisho ni nini kabla hatujaendelea na vitu vingine. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji, kama ulivyosema, asante sana kwa kunialika katika kipindi hiki. Lishe ni ya muhimu sana kwa watoto na tumechagua kuongelea lishe kwa watoto na akina mama hasa.
Kwa watoto.
Kwa leo tutaongelea zaidi kuhusu virutubishi. Virutubishi, labda nianze kwa kusema kwamba virutubishi viko katika magrupu makubwa mawili. Grupu la kwanza ni vile virutubishi tunasema virutubishi vikubwa. Virutubishi vikubwa hapa tunamaanisha kwamba kuna wanga, vyakula vya wanga, na kuna vyakula vya protein na kuna vyakula vya mafuta fat. Lakini hivi virutubishi vikubwa vinafanya sambamba na virutubishi vidogo, na virutubishi vidogo maana yake ni hapa tunapokwenda kuongelea vitamin pamoja na madini mbalimbali kama tutakavyoainisha kadiri tunavyoendelea na kipindi chetu.
Yeah. Na kwa mfano kama tunafahamu virutubishi vingi sana ambavyo watu wanatumia lakini hawajui kama hichi kirutubishi kinataka nini, kinataka nini, kinataka nini, ndipo matatizo yanapoanzia. Na tunataka kufahamu umuhimu hasa wa lishe ambayo sisi tutatumia ili mtoto asiweze kupata matatizo au mama mjamzito asiweze kuzaa mtoto ambaye ana matatizo hayo.
Asante sana kwa hilo swali. Labda nianze kwa kusema kwamba kwa ujumla wake lishe ina umuhimu gani hasa kwa mama na mtoto. Tunajua kwamba lishe ina umuhimu kwanza kwa afya kwa ujumla ya mtoto. Tunaposema afya kwa ujumla ya mtoto tunamaanisha afya ya akili na mwili. Alafu lishe pia ni muhimu sana katika kinga ya mtoto, kwa sababu mtoto anapokosa kinga fulani, lishe ya aina fulani kama tutakavyobainisha kwenye virutubishi, inaweza kupelekea madhara fulani ya muda mfupi na madhara pengine ya muda mrefu katika maisha yake. Lakini pia lishe ni muhimu katika kumkinga mtoto dhidi ya magonjwa. Nimesema pia kukua kwa usahihi. Tumeona kwamba watoto wengi kama ulivyotangulia kusema kwamba watoto wengi kama taarifa ya afya ya mwaka 2010 ilivyobainisha kwamba karibia asilimia 40 ya watoto Tanzania wako chini ya urefu wao.
Na 10. Wanaathiriwa.
Maana kuna ule urefu ambao unakadiriwa ambao mtoto anastahili aufikie katika maisha yake kulingana na urefu wa wazazi wake wote wawili. Lakini pia lishe ina determine kwamba huyu mtoto atafikia urefu au la. Hasa kwa sababu ya ukosefu wa lishe wa muda mrefu, watoto wanaishia kuwa wafupi bila kufikia kile kikomo cha kimo ambacho walistahili wakifikie. Na hilo ni madhara ya mojawapo. Lakini pia tunaona kwamba kuna madhara ya kiakili. Mtoto ambaye hakupata lishe hapo mapema anaweza kaathirika kwa kiakili kwa sababu ya ukosefu wa lishe maalum, hasa virutubishi ambavyo hivi tunaviongelea siku ya leo. Nitabainisha hapo mbeleni niongelee kwamba ni virutubishi vipi hasa tunaposema kwamba mtoto anaweza kuathirika kiakili, kwa mfano kwenye ngozi, kwenye macho. Na kuna virutubishi ambavyo vinahitajika zaidi katika maisha ya mtoto akiwa mdogo zaidi na hata kwa mama akiwa ndani ya tumbo la mama. Kwa mfano, kuna virutubishi hivi vinaitwa folic acid kwa mama mjamzito.
Kwa mama mjamzito.
Folic acid ni virutubishi ambavyo vinahitajika sana kwa mtoto anapoanza kuumbika pale. Tumeona kwamba, nadhani unaona watoto ambao wana vichwa maji, umeshawasikia kutoka watoto ambao wana vichwa maji. Kuna watoto ambao wanazaliwa migongo iko wazi, na ukishazaliwa na mtoto mwenye kichwa maji au mgongo uko wazi, kuna matatizo ya kiakili kuanzia hapo. Mtoto anaweza kuparalyze kuanzia hapo moja kwa moja, kwa sababu kuna mawasiliano kati ya nje na kwenye ubongo, kwa sababu mgongo ndio nao ukishakuwa na athari ukafunguka huko kwa nyuma, hata wadudu wanaweza kufikia ubongo. Kwa hiyo infection inaweza kwenda mpaka kwenye ubongo. Kwa hiyo huyo mtoto usitegemee kwamba atakuwa sawa katika maisha yake. Lakini kuna watoto ambao tumeshaona kwamba wanazaliwa na wana vichwa nusu.
Vichwa nusu.
Unakuta mtoto anazaliwa, kuna wengine wanazaliwa kama anaonekana kama kobe. Ukimwangalia mtoto mchanga watu wanasema kwamba ni uchawi. Hapana, sio uchawi, ni kwa sababu ya upungufu wa madini kama hayo ya folate. Lakini pia kuna upungufu wa madini mfano ya madini joto, tunaita madini joto iodine.
Iodine pia inasaidia sana katika ukuaji wa akili, ubongo wa mtoto. Kwa hiyo mtoto ambaye amekosa iodine, kwa mama hapa naongelea, kwa mama kama amekosa iodine, mama alikuwa ana iodine ya kutosha, kwa sababu iodine ni muhimu sana katika utengenezaji wa homoni unazosikia za thyroid ya thyroid ya.
Kwa mama.
Kwa hiyo na thyroid hii hapa ni muhimu sana katika utoaji wa
Ndio tunaita goita.
Sasa goita inakuwa umeshapata ugonjwa tayari. Thyroid ni tezi ambayo inatoa hormones ambazo zinaitwa thyroxine ambazo zinasaidia sana katika ukuaji, hasa ukuaji wa ubongo. Kwa hiyo mama akikosa iodine katika wakati yuko mjamzito, anaweza ikampelekea kupata mtoto mwenye utaila. Nadhani ni furaha ya mama anapojifungua kupata mtoto ambaye ni mzima, na pia si uzima tu pale alipojifungua, pia ni mzima na mwenye akili timamu katika maisha yake yote. Lakini bahati mbaya mama anakuwa afahamu kwamba labda nina upungufu wa iodine, pengine ni kwa sababu ya kutofahamu kwenye vyakula vyenye madini ya iodine, au pengine kutofahamu kwamba sasa hivi kuna hata vyakula ambavyo tayari vimetayarishwa vina madini hayo ya kutosha. Lakini pia kuna madini mengine, mfano madini ya chuma. Madini ya chuma ni muhimu sana katika utengenezaji wa damu. Nadhani umekuwa ukiona mama wengi wanapoenda kliniki wanapewa madini ya chuma ya nyongeza, kwa sababu wanajua kwamba hali ya kuwa na ujauzito ni hali ambayo inapelekea damu kutumika sana, kwa sababu kumbuka mama na kiumbe kingine ndani. Kwa hiyo mama anastahili awe na damu ya kutosha, si damu tu kwa ajili ya mtoto, pia kwa ajili ya mama. Inamtayarisha mama mwenyewe kwa ajili ya kujifungua, kwa sababu kujifungua ni process ambayo inahitaji damu ya kutosha, ya umwagaji damu, damu inamwagika nyingi. Kwa hiyo mama huyu kama alikuwa na damu ya kutosha, lazima itampelekea yeye mwenyewe kuwa dhaifu, lakini mama akishadhoofika pia anaweza kumpelekea kupata mtoto ambaye pia na yeye atakuwa amedhoofika. Lakini madini ya chuma pia yana madhara ya muda mrefu kwa mtoto ambaye amekosa madini ya chuma, hasa katika umri wake ule mdogo, kuanzia anapozaliwa, na tunaongelea zile siku 1000. 1000 kuanzia mimba inapotungwa mpaka miaka 5.
Mpaka anapojifunza.
Kwa hiyo mtoto akikosa lishe ya kutosha, hasa madini ya chuma hapa, madini ya chuma pia na yenyewe yanamsaidia mtoto katika akili anavyofikiria.
Ambao hayo ni yapi madini?
Madini ya chuma yanatokana, okay, madini ya chuma tunasema yanasaidia katika utengenezaji wa chembechembe nyekundu za damu. Damu unavyoona nyekundu ina chembechembe mbalimbali, lakini hasa zile chembechembe zinazoifanya iwe nyekundu, na chembechembe nyekundu ni muhimu sana katika kubeba oksijeni mwilini. Kwa hiyo ina maana ukiwa na madini ya chuma pungufu itapelekea kwamba kutengeneza chembechembe nyekundu ambazo hazina ubora wa kutosha, na kama zimekisha kuwa hazina ubora wa kutosha, ina maana hazitaweza kubeba oksijeni nzuri kuweza kufika kila mahali. Unajua mwili ili uweze kufanya kazi unahitaji oksijeni. Kwa hiyo na oksijeni lazima iweze kufika, na ili iweze kufika inapelekwa na, umeshawahi kusikia hemoglobin. Unaenda kupima, unapima HB, wanakuambia wanapima HB, mama anapima HB labda ilikuwa 10. Maana yake ni kwamba hiyo inapima kiwango cha damu, lakini ndani zaidi ya hiyo HB tunaangalia kwamba kuna madini ya chuma ndio inaifanya hiyo HB iwe na ubora. Kwa hiyo ina maana kama madini ya chuma ni pungufu, lazima atapata HB ambayo ina ubora, hataweza kubeba oksijeni kufika mahali inapohitajika. Mama huyo atakuwa yuko dhaifu pia na moyo wake kuweza kufanya kazi. Kumbuka na moyo ni kiungo cha mwili ambacho kinahitaji oksijeni kuweza kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo ina maana kama madini ya chuma yanakuwa hayatoshi, itampelekea mama huyu kuwa dhaifu, na pia kushakuwa dhaifu, mama atapata mtoto ambaye ni dhaifu. Lakini hata mtoto baada ya kuzaliwa anahitaji sana madini ya chuma katika ubongo wake. Inakadiriwa kwamba kwa Tanzania watoto wengi wanakuwa wana upungufu wa madini ya chuma kwa sababu kuna vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikapelekea madini ya chuma, lakini kikubwa ni upungufu wa hivi virutubishi ambavyo tunaviongelea leo hii. Mtoto huyo aliyekosa madini ya chuma usitegemea afanye vizuri darasani.